Matamanio mengi yaweke kando, kwa sababu unajua watu hawaangalii mbele, mara nyingi wanaangalia yale yanakuja na yale yanayopasa kufanyika. Mimi nikimkimbilia mwanaume naona pesa mbele, tumeweka pesa mbele. La pili tunaweka watoto. Hatujajiuliza hawa watoto tunawataka waje, na tunaona pesa tunakimbilia pia pesa. Pesa hamna, hutazaa. Pesa zikikosa leo hii na umeshaolewa na umewekwa maisha mazuri. Unajua kila mtu anasema unalala vizuri unaamka na mambo mengine. Unalala maskini unaamka tajiri. Unalala ukiwa tajiri unaamka maskini. Kwa hivyo lazima tukiwa katika ndoa tujue vitu hivyo viwili vinaweza kuwepo na vikose. Kwa hivyo vikikosa, mimi nitatulia kwenye ndoa yangu ama nitatoka kubwa kubwa. Mimi mawazo yangu kindoa, unataka uyakubali yote. Uyakubali, kikiwa mimi sawa, kikikosa sawa, kukiwa na poda ya kujipamba marembo ziko siku hizo ni sawa, na kama hakuna nitavumilia hivyo hivyo kwenye ndoa yangu kwa sababu hakuna. Japo siku hizi kuna uzuri, wanawake tuna njia kubwa ya kujitafutia pia sisi. Na waume wengine wale wamebobea wanapenda pia wake zao wakifanya kazi, baadhi yao, sio wote. Wengine wanaambia wake zao wasifanye kazi. Matatizo sasa yako pahali kama hapo, manake kama hufanyi kazi ndivyo utakwenda vile kulivyo. Kama ulikuwa ukivaa tukipita tukageuza shingo tukachoka, kutafika wakati tuulizana ule ni Kamche, he, na tucheke na tufurahi na wengine walie kwa sababu ya mabadiliko katika ndoa. Kwa hivyo ndoa, mi kila mara mimi hukuambia hapa Kamche, ndoa si kitu cha kukimbilia kwanza. Jipe nguvu, jipe pumzi, jipe wakati, jipe masaa, jipe nafasi ya kujua mimi nikiolewa nitataka nini, mimi nikiolewa nitaishi vipi. Na pia upate kama kuna mtu wako wa karibu. Kisasa watu kimbilia marafiki, kisisi wakati wetu tulikuwa tukimbilia mashangazi. Uje upate mambo ya kumuhoji. Je, ndoa itakwenda vipi kukiporomoka? Ndoa itakwenda vipi mume wangu akiniondokea akiaga? Ndoa itakwenda vipi mke wangu akiniondokea? Sio mke wako ajapo
Lakini mama, katika hayo maswali naenda uliza kama ni aliyeolewa na bado yuko kwenye ndoa ama hata kama alipewa talaka.
aliolewa, ehe, ndoa. Fahamu sana huyu alipewa talaka, akikwambia atakwambia wanaume ndio waliitwa wanauma kwa sababu hampelekani tena. Yeye mawaidha yale atakupa ya kwake ya lifestyle yake, na labda wewe sio hiyo lifestyle.